Ambayo ipo kimataifa ni kuhusiana na kuna shambulio kwanza ilifanyika Australia pale ambapo mpaka sasa inatajwa kwamba idadi ya vifo imeongezeka na kufikia 12.
Mm. Mm. Australia, yes. Mm.
Hii ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu Chris Minns ambaye amesema shambulio hilo lililenga moja kwa moja jamii ya Wayahudi wa Sydney.
Mm. Mm.
Sasa kamishna wa polisi Maile Lanyoni ametangaza rasmi tukio hilo kuwa shambulio la kigaidi ambalo akasema kulikuwa na zaidi ya watu 1,000 eneo la tukio, wengi wao wakisherehekea sikukuu ya Kiyahudi ya Hanukkah.
Mm.
Watu 29 wamepelekwa hospitalini akiwemo mtoto mmoja kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliripotiwa toka jana. Sasa nimeona pia hata Umoja wa Mataifa kuwa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani tukio hilo. Anasema ameshtushwa sana na tukio la ufyatuaji risasi lililotokea Bondi Beach. Unaona eh? Hiyo ni taarifa moja kubwa ambayo pia ipo kule
Mm. Australia ambayo inahusu jamii ya Wayahudi.
Australia. Wayahudi.
Mm-hmm. Kwanza hapa kuna vitu viwili Bwana Mtei. Ukiangalia mashambulizi mengi ambayo wamekuwa wakilengwa wanaoitwa Wayahudi yamekuwa yakifanyika kwenye sikukuu zao. Yani hawa walengaji au ambao wanaitwa wahalifu wa kimataifa, international terrorism, wamekuwa wakisubiri hawa watu wajiunge kwenye sikukuu zao za kiimani.
Ndio kiimani, ndio wafanye shambulio.
Alafu wanawavizia. Yani kwa mfano hata ile shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 ilikuwa katika kipindi cha Yom Kippur, moja wapo ya sikukuu au moja wapo ya siku mashuhuri au maalum za Kiyahudi. Unasema siku ya kuomba na msamaha. Sasa jana ukitazama ni mojawapo nayo ya sherehe yao ya kiimani ambao wamekuwa wakisherehekea zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na nilikuwa najaribu kupitia, unasema kwamba ni siku kama ya miujiza ambao Wayahudi wanakumbuka kwamba hekalu lao ambalo lilikuwa lilichukuliwa na baadhi ya wafalme sasa wakalirudisha. Kwa ni siku ya kula, ya kunywa na kufurahi. Na siku hiyo itaweza kuadhimishwa kwa siku 8. Kwa sasa wakosoaji wa Wayahudi ambao wanaamini kwamba, of course tunafahamu kwamba Wayahudi wamekuwa wamepeleka operation kali sana katika eneo la Gaza. Kwa kuna watu hawapendi. Lakini vile sasa hivi kutazama kuna harakati nyingi sana barani Ulaya ambazo zimekuwa zikiongozwa za kuwapinga hawa Wayahudi. Kwa wamekuwa wakilengwa. Kama vile ambavyo walikuwa wanalengwa karne ya 19 na Adolf Hitler karne ya 20. Kwa katika kile ambacho kilifanyika Oktoba 7, kuna baadhi ya wanaharakati wa haki za binadamu, haki za watoto, wanahisi kama ni kitendo kama cha kulipiza kisasi. Sasa jana ukitazama taarifa zinasema zaidi ya watu kama 20 sawa wanaripotiwa kwamba wamefariki. Lakini sasa ukitazama wanasema kwamba ni tukio la kigaidi. Na Wayahudi ni watu ambao wanaogopa sana kufa. Wao wanaamini wakishakufa ndio shughuli yao imeshaisha pale pale, kutokana na vitabu vyao vya Torah. Yaani wao wanaamini kwamba maisha mengine yao hayapo. Kuna watu ambao wanaogopa sana kufa, na ndio maana watu wao wakifa wamekuwa wakichukizwa na hata wakiendesha operesheni kali sana dhidi ya makundi ambayo wanahisi kwamba wamefanyia hayo matendo ya kigaidi. Kwa sasa ni tukio baya, na hata ukimsikiza katibu mkuu Antonio Guterres anasema kwamba ni tukio la kigaidi. Lakini vile vile linawarejesha Oktoba 7, 2022, linawarejesha mwaka 1973 Yom Kippur, siku ya kuomba msamaha.
Kigaidi.
Jana ilikuwa siku ya kufurahia, ya kunywa na kula. Wanasema kwamba ni siku ambayo walikuwa wanakula vyakula vya mafuta, karanga, vitu kama hivyo hapo. Kwa sasa ni watu ambao tamaduni zao wamekuwa kama wameendelea kuzihifadhi na kuzilinda. Na popote ambapo walipo wamekuwa wakiadhimisha, wakikusanyika kwa watu ambao wanaamini katika hiyo falsafa ya Kiyahudi na kuweza kushirikia. Kwa hiyo walengwaji of course bado hawajafahamika. Kwa hiyo nimeona hata rais wao amekuwa amekemea, Benjamin Netanyahu amekemea.
Hawajafahamika.
Kuna taarifa na nadharia zinasema kwamba baadhi ya mataifa kwa mfano wa kinzani kuanzia Iran kule Hezbollah kule Lebanoni kule Houthi Yemen wamekuwa akitajwa. Lakini bado taarifa hizo bado haziwezi kufikia mwafaka. Kwa hiyo ni tukio baya Ambalo nimeona viongozi wengi wamekuwa wakilipinga kwamba wanahitaji kwamba ni tukio la kigaidi.
Viongozi wengi kweli kweli, akiwemo Mfalme Charles wa tatu, mkuu wa Jumuiya ya Madola, pia naye amelaani.
Amelani, yes.
Rais wa Israel Isaac Herzog pia naye amelaani. Waziri mkuu wa Australia na wengine wengi ambao mkuu wa Umoja wa Ulaya, wote hao nimeona taarifa zao wakizungumzia kuhusiana na tukio hilo na wengi wakilaani kile ambacho kimetokea. Kwingineko bana, Israeli inasema imemuua au ilimuua kamanda mkuu wa Hamas siku ya Jumamosi katika shambulio ambalo ni dhidi ya magari ndani ya Gaza. Katika taarifa ya pamoja, shirika la kijeshi na usalama la Israel lilitangaza kuwa limemuua, anaitwa Rid Sadi, mkuu wa uzalishaji wa silaha wa tawi la kijeshi la Hamas, Brigedia Kusam, ambaye wanasema walimuua katika jiji la Gaza.
Kwa wameua wote sasa hivi bado wanaendelea.
Sadi alikuwa akichukuliwa kama mmoja ya makamanda mashuhuri na aliongoza brigedi kadhaa wakati wa mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 dhidi ya jamii ya Israel mashariki mwa jiji la Gaza.
Na hapo ni muhimu kufahamu kwamba Hamas ukiacha ni harakati za kuweza kuwapigania au kupigania maslahi ya Wapalestina, lakini Hamas kinabakia kama ni chama cha siasa. Lakini Hamas vile vile kina brigedia, kina command. Hizo kamandi ambazo zinaongozwa na wanajeshi ambao wamepewa mafunzo ya wapiganaji. Sasa kuna wapiganaji ambao wapiganaji wa Hamas ndani ya Gaza. Ukiacha kuna makundi mbalimbali ndani ya Gaza, lakini kundi kubwa ni kundi la Hamas.
Hamas.
Kwa hawa wamekuwa wakilengwa sana na wakitafutwa. Na kwa mfano katika mwaka jana na mwaka juzi, ukiacha mwaka huu makamanda wao ambao wanaongoza vikosi, Hamas ilipoteza viongozi wao wengi mashuhuri kuanzia Yahya Sinwar. Unapozungumzia Yahya Sinwar katika Wapalestina hususan Gaza, unazungumzia ni sauti ya kupigania maslahi yao. Yeye alikuwa anaamini yani bora ufe na mabomu kuliko kufa na ukimwi au kufa na malaria. Ukisikiza hotuba za Yahya Sinwar, alikuwa anaamini ni heri kufa ukiwa unapambana dhidi ya maslahi ya Wapalestina.
Palestina.
Wakamuua yule Ismail Hania. Sasa Yahya Sinwar alikuwa anaongoza harakati za Wapalestina ndani ya Gaza, Ismail Hania harakati za Wapalestina za kisiasa nje ya Gaza.
Ya Gaza.
Huyu aliuliwa kule Tehran na shambulizi la kupangwa na Mossad. Huyu ameuliwa na Shin Bet, shirika la ndani la ujasusi wa Israeli. Ukiacha hiyo, walimuua kwa mfano Ismail Hania, wakamuua kwa mfano Ibrahim Raisi kule Iran. Kwa hiyo wakamuua kwa mfano Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah tangu mwaka 1982. Kwa sasa wa nchi za Kiarabu zimeendelea kupoteza makamanda wao wengi sana. Ukiacha makamanda ambao waliuliwa kwa mfano wale wa Iran ambao walikuwa ni maafisa wa teknolojia ambao wanatajwa kwamba walikuwa wanazalisha au wanasaidia hata kurutubisha uranium na nuclear katika nchi ya Iran, Fordo, Isfahan na Tehran. Kwa sasa Wapalestina wameendelea kupoteza makamanda wao, na hiyo ni falsafa ya Kiyahudi kwamba muue kiongozi huwezi kuwatawanya wafuasi. Na ukiacha hao wanapata ile pigo kubwa, lakini bado leo hii watu wa Gaza, ukiacha mafuriko ambao wanapitia katika Gaza, lakini bado maisha yao ni magumu. Kwa hiyo ile hoja ambayo aliitoa Netanyahu kwamba anawiwa uwepo wa Gaza bila uwepo wa Hamas, na hiyo ndio ndoto ya Netanyahu. Yaani Netanyahu akilala akiamka ni Gaza bila Hamas. Sasa wakosoaji wake wamekuwa wakisema kwamba Gaza ni wa Hamas ni watu, ni itikadi. Kwa sababu wakina Yahya Sinwar kashawaua, washamalizika. Lakini kuna watoto wanazaliwa, wanakuwa, wanaona ile madhira na wanafuata ile itikadi.
Anazaliwa
Kwa hiyo Netanyahu inawezekana hawezi kuua watu milioni 2. Kwa ndio maana katika mpango mpya ambao ulikuja na Trump unasema kwamba lazima watu wa Gaza wapewe elimu. Elimu ya kuweza kuishi vizuri na watu wa Israeli.
Israel.
Bila hivyo itakuwa ni ngumu, kwa sababu imeonekana kabisa kwamba Hamas ni itikadi ambayo ishaingia kwenye mioyo ya watu. Kuweza kuiondoa kwa kuwaua watu, uwezi utaua watu kila siku.
Haki hiyo ni watu wanayo moyoni, wanazaliwa anayo.
Watu wanayo, mtu anazaliwa anakuwa, anakuja kuwa ni Yahya Sinwar baadaye. Kwa leo hii huyo amefariki, tutegemee labda miaka 20 tokea sasa, kuna mtu amezaliwa anampenda Ismail Hania, anampenda Yahya Sinwar. Je, hajasoma falsafa zake, hajasoma itikadi? Huyu sio ambaye wao wanaitwa kwamba ni waanga kesho kutwa. Kwa hiyo ndio maana mpango wa Trump na mpango wa Tony Blair kwamba jamani, tupeleke elimu kwa watu wa Gaza Waweze kuishi sambamba dhidi ya Palestina. Lakini vile vile hiyo hoja vile vile imekuwa haiwezekani kwa sababu ya ukandamizaji, madhira, hoja ambazo zimekuwa wakifanyiwa watu wa Palestina.
Haya bana, tuandikie maoni kupitia 0683802966. Ulizungumza kuhusiana na Zelensky ambaye bado anatafuta namna gani ya kumaliza kile ambacho kinaendelea, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff wamewasili Jumapili jana mjini Berlin, Ujerumani kwa ajili ya awamu nyingine ya mazungumzo yanayolenga kuvimaliza vita nchini Ukraine. Wakati yao ya kijiri, ni kujuze tu kwamba Urusi imedungua droni 235 za Ukraine. Kwa wakati amani natafutwa huku kinanuka kweli kweli.
Amani natafuta. Na bwana, jana nilikuwa wiki nilikuwa najaribu kuangalia research bwana Mtei. Wanasema kuna Global Insecurity Index, wanasema kwamba Ulaya wanajipanga dhidi ya vita na Urusi. Ulaya sasa hivi wanajipanga.
Ulaya.
Na nimeona hata jana nani Elon Musk ametweet anasema kwamba baada ya miaka 5 au miaka 10 kunaweza kuwa kuna vita kubwa zaidi katika nchi, katika bara la Ulaya. Kwa sasa ile kauli ya Putin kwamba yeye yupo tayari kwa lolote dhidi ya Ulaya vile vile inakuja kutupa hitimisho jana. Kwa sasa watu ambao wanaamini katika ile wanasema vita tatu ya dunia. Kuna watu wanajua wanakaa wanaona kabisa kwamba kuna siku moja kuna vita tatu ya dunia, kwa sababu huu mzozo wa Ukraine ukiutazama namna walivyokaa ni kama kila mtu na majibu yake mfukoni.
Yeah, naiona.
Ukimtazama sasa hivi kinachofanyika wakina Witkoff ni kumshawishi, yani kumshawishi Zelensky aweze kuachia maeneo, yani akubali jamaa, hii vita hatuwezi kushinda, hatuwezi kwenda kupoteza pesa. Na Trump wiki iliyopita amebadilisha sera yake ya mambo ya nje, hatapeleka msaada wa kiulinzi dhidi ya mataifa ya Ulaya. Okay, umeona. Kwa sasa kwa hilo hii tunapozungumza katika kipindi cha Trump ni Ulaya zimeweza kujitegemea katika nini? Katika uzalishaji wa silaha, kuhusu amani.
Dola ya kuuziwa amani.
Mbona Trump alikuwa anafanya biashara? Yaani Trump hata anaambia wala sikilizeni. Biden ametoa hela kibao kwa Ukraine na hajashinda vita. Kwa hiyo mnataka ulinzi wangu mimi, leteni pesa. Mnataka ulinzi wangu mimi, acheni na China, nunueni bidhaa za zangu. Wewe Ukraine unataka amani, mwachie Putin huyo, hayo maeneo, tupe madini. Kwa hiyo hii dunia kwa kweli dunia ambayo haina huruma na mtu yoyote. Yaani kama wewe kwako kuna vita, kuna watu watakuja, watakupa amani, wapate chochote kitu.
Wapate chochote kitu.
Yes. Kwa hiyo ile dhana ya diplomasia give and take inaonekana hapa katika mzozo wa Ukraine.
Haya bwana, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Huyo anasema naitwa Omari Mdachi, nipo Singapore ya Bongo. Aisee, mchungu wa uchambuzi wa Hamas hatari. Anasema uchambuzi wa uhakika, yani mpaka na mimi najihisi kuchambua haya. Asante bwana. Anasema hayo mauaji ndani ya Gaza, basi mpango wa Trump hauna maana, sio? Anauliza.
Hauna maana, hamna kitu.
Kipara original Haido Mgetini Mbulu Manyara huko ameandika, anauliza hauna maana yoyote kutokana na yanayoendelea.
Sasa watu kama wanakufa rafiki yangu na watu wamesaini mkataba wa amani.
Mipango ya Trump ni upi uliofanikiwa wa amani mpaka sasa? Tukifanya tathmini,
Hamna. Hamna.
hamna hata mmoja.
Ana mizozo 8.
Hata ile la Kongo
Asa Kongo sasa ameokota.
la Kongo limejibu la Kongo
Kongo mimi namsifu ameokota. Amepata yake madini. Trump ni mfanyabiashara.
na alisisitiza kweli, nikasema
Alikuwa anasisitiza madini sio amani.
madini, amani mtajuana tukishatoka. Redio pendwa, redio ya watu, tuko pamoja sana. Naitwa Ahmed Waziri Mgaza wa Maramba Mkinga huko Tanga, ametuandikia ujumbe wake. Peter Sizia kutoka Karanga Moshi anasema poleni sana hapo Australia kwa kuondokewa na wapendwa wenu. Haya, asante pia. Huyo anasema nawapata sana EastAfricaRadio na uchambuzi makini hasa wa kimataifa, hamjawahi kufeli. Mwalimu Omar kutoka Kaloleni Moshi ametuandikia ujumbe wake. Huyo anasema mbona kila ikifika kipindi cha Trump ndo dunia inakuwa na machafuko, kwa nini? Baitino Shashi wa Tanga Manyumba, kauli yake na ukweli.
Marekani ni taifa ambalo limejengwa katika unyang'anyi. Yaani Marekani imefika pale kwa ajili ya unyang'anyi. Kupora, kuchukua kwa nguvu.
Kwa hiyo akija rais ambaye anataka kutekeleza hiyo, ndio inaonekana kama dunia imechangamka.
Vita ni biashara. Vita ni biashara.
Biden mara nyingi alikuwa kama anasaidia hivi, saidiane, tuwasaidie hawa, tuwape hawa.
Tuwape. Lakini Trump sasa hivi hapana.
Basi nakusaidiaje wakati ukipata amani ni nchi yako?
Sasa nakusaidiaje? Vita mmeanzisha wenyewe. Mmepigana wenyewe.
Sisi tuwape tu msaada.
Mimi nitoe hela tu nikupe, haiwezekani.
Haiwezekani.
Museveni angepumzika tu aache kuvizia astafu bila bugdha, atakuwa mfano hata kwa mataifa mengine. Anaitwa Malala kutoka Sepuka, ameandika ujumbe wake. Pia huyo anasema anaitwa Ihulango wa Ihulango, anapatikana Kibata, Singida, 101.4. Namshukuru Mungu kuniamsha salama. Anatusalimia bana, asanteni sana pia kwa kuendelea kutufuatilia. Kaka nakupa vyema sana ukiwa na mjomba mnatuhabarisha teknolojia na tukimbiza kweli. Bai mkemia mkuu Andrea Mkufia kutoka Mwanga, Kilimanjaro. Kaka tuko mbele pamoja mpaka tamati. Haya, asante kwa maoni yako. Sisi tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kabisa kwa ajili ya wino mzito. Mimi naitwa Exaudi Mtego, Godfrey Mchungu yuko hapa, John Lupokela yupo na timu nzima ya Super Breakfast tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2025.
Kutokea Mikocheni Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni East Africa Radio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo.